Jumatatu ya Mei 28 mwaka 2018, katika mkutano wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa NEC, Rais John Magufuli ambaye ni mwenyekiti wa chama hicho tawala alitangaza kuwa ameridhia ombi la kujiuzulu kwa aliyekuwa katibu mkuu wa chama hicho Abdurahman Kinana. Rais Magufuli alieleza kuwa Kinana ameshaomba kujiuzulu zaidi ya mara mbili na amekuwa akimkatalia, lakini sasa ameridhia na kumwacha mpambanaji huyo apumzike kama katibu wa chama hicho. Kinana ni nani? Amewahi kushika nyadhifa gani hapa nchini? Kupata majibu ya maswali haya na yanayofanana na hayo, Daily News Digital inakuletea dondoo kadhaa muhimu juu ya mwanasiasa na kada huyo wa CCM. Kinana alichaguliwa kuwa katibu wa chama hicho mnamo mwaka 2012 akichukua nafasi ya Wilson Mkama. Mbali na Kinana, nafasi hiyo ya ukatibu mkuu ndani ya CCM imewahi kushikwa na viongozi wengine wakiwemo Pius Msekwa mwaka 1977 mpaka 1980, Daudi Mwakawago wa mwaka 1980 mpaka 82, Rashid Kawawa mwaka 1982 mpaka 90 na Horace Kolimba mwaka 1990 hadi 94. Wengine ni Lawrence Gama wa mwaka 1994 mpaka 96, Philip Mangula wa 96 mpaka 2006, Mzee Yusuf Makamba wa 2006 hadi 2011 pamoja na Wilson Mukama wa 2011 hadi 2012. Kinana ni mwanasiasa mkongwe ambaye amewahi kuwa spika wa kwanza wa Bunge la Afrika Mashariki tangu mwaka 2001 hadi mwaka 2006. Amefanya kazi katika jeshi la Tanzania kwa kipindi cha miaka 20 kabla ya kustaafu kama kanali wa jeshi mnamo mwaka 1972. Amewahi pia kushika nyadhifa mbalimbali kwenye serikali ya Tanzania ikiwa ni pamoja na naibu waziri wa ulinzi, naibu waziri wa mambo ya nje ya nchi na amewahi kuwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini kwa kipindi cha miaka 10. Kinana alizaliwa jijini Arusha mnamo Oktoba 1951. Alisoma elimu yake ya msingi jijini hapo Arusha na baadaye kujiunga na shule ya sekondari ya Old Moshi kwa ajili ya masomo yake ya elimu ya sekondari. Mwaka 1984 alihitimu elimu ya chuo kikuu kutoka chuo kikuu cha Ljubljana huko Yugoslavia na kisha kupata shahada yake ya uzamili ya usimamizi na utawala wa umma kutoka chuo kikuu cha Harvard. Amewahi pia kuwa mmoja wa waliohusika na umoja wa vijana wa chama cha TANU katika wilaya ya Korogwe kati ya mwaka 1971 na 1972. Na hiyo ndiyo historia fupi ya Mzee Abdurahman Kinana ambaye amelitumikia taifa la Tanzania kwa nyanja mbalimbali kwa zaidi ya miaka 30. Endelea kukaa karibu na YouTube channel yetu ya Daily News Digital na pia pita kwenye website zetu za Habari Leo na Daily News kwa habari motomoto, na tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya.